Siku zote zipende sana nyakati ngumu, kwa sababu hizo nyakati ndizo zinakufanya ujue uko na watu wa namna gani, uko na marafiki wa namna gani, na hivyo ndivyo ambavyo leo Mpenja TV tunaanza kuweza kuiangazia yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri. Tunatambua kwamba siku ya Jumatatu mbivu na mbichi imeweza kufahamika, mnyama Simba kuwajua watu ambao wataanza kukinzana naye katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku wananchi Yanga pia wakitambua nani anaenda kuvana naye katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Leo hii niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans, huyu ni Jimmy Manzaka. Tutazungumza mambo mengi sana, lakini pia watu walikuwa wanawaza kwamba Jimmy yuko wapi, mbona haonekani siku hizi, kimemkuta kitu gani? Leo pia tutazungumza naye hapa hapa, bila kusahau mimi napewa nguvu na maji ya GSM. Haya hapa bwana, haya maji bora kweli kweli. Fika popote pale kwa Mangi, fika pale wewe mwambie tu bwana, nipatie maji ya GSM ili na wewe uweze kukata kiu. Mimi haya maji tampatia Jimmy naye apige kidogo awe kama shuhuda naye. Jimmy, piga kwanza haya hapo kwanza.
Wanasema unajua hii maji naiona tu na bado nilikuwa sijaitumia.
Kata kwanza kiu.
Alafu nimeona hapa wanaandika GSM.
Yes.
Ushaona GSM, nilikuwa naomba kitu kama hichi. Nikasema siku GSM ataweka juice ama ataweka maji. Hii maji itakuwaje? Watu watakunywaje? Kwa sababu wana Yanga, wakisema wanapenda, kwa sababu mimi najua hawezi kaweka bia.
Kabisa.
Bia kule vile ni inakuwa haipendezi. Kwa sababu Yanga akiweka bia inauzwa sana sana.
Yeah.
Maji hivi sasa inatakiwa ndio iuzwe sana kuzidi bia. Sasa ngoja nisikilize leo. Alafu mimi mwenyewe nitatoa ladha yake. Nisikilize ikoje?
Kuwa shuhuda.
Kwa ushuhuda. Hii ni GSM, mfalme wa rumba anakunywa. Bwe na sukari baba.
Acha bwana.
Unajua hii maji iko tofauti na maji zingine.
Kabisa. Mimi kila siku huwa nawaambia kwamba
Yes. Hii maji mimi naona iko tofauti na zingine. So mimi naambia mshabiki wa Yanga yoyote, mshabiki wa Makolo mtani, mshabiki wa Azam, mshabiki wa ligi kuu ya Tanzania na Mtanzania yoyote yule, usiyopenda mpira, unayopenda mpira, maji ni afya, maji ni maisha.
ndio. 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 Ndio.
L'eau c'est la vie. L'eau c'est la vie. Maji ni maisha. GSM amewaletea kitu. Unakosaje tena? Hii maji na sukari ukibisha. Mimi leo kwanza, mara ya kwanza leo nainywa tu. Naona kina Haji Manara, kina nani wanakunywa, mpaka Baraka Mpenja mwenyewe. Nimeona store iko hapo na store imeisha kwa sababu nimekutana pale nje, gari napeleka.
Yeah.
So na wewe unasubiria nini? Kunywa maji ya GSM utapata afya. Hii maji inaleta weupe kama wa kwangu. Sio mkorogo, ni maji ya GSM inafanya hivi. Tokose.
Bwana, huyo ni Jimmy ameweza kutoa shuhuda juu ya maji ya GSM, lakini pia ndani kushauri wewe ambaye una ndinga yako mjini. Sasa hivi habari ya mjini ni EGM Car Service Center. Hawa jamaa ni wauzaji wa oil original, lakini pia wanauza spare mbalimbali za magari. Wanapatikana pale Kawe roundabout ya Maringo. Ukifika pale unaweza kutembelea katika mitandao yao ya kijamii kwa mawasiliano zaidi, wanatumia jina hilo hilo EGM Car Service Center. Mimi ni Maunga Junior, bila kusahau picha anakupatia Miaudi Poison Kani. Jimmy nakurejea tena bwana Jimmy, watu wanashangaa Jimmy haonekani, yuko wapi Jimmy?
Mbona Jimmy ipo sana mwanangu?
Wapi upo sasa?
Jimmy nipo hapa hapa.
Hatukuoni kwenye siku za wananchi, watu walizoea yale madude yako yale.
No, unajua tumekuwa na unajua Yanga kama Yanga ina watu wengi.
Ndio. Ndio.
Yanga ina ma section nyingi sana.
Yeah.
Kuna hao wanaweza kuja kwenye na muda wao, wanaipambania kwa hiyo muda wao.
Ndio.
Sijui unaelewa.
Kabisa.
Ukikuwa na nyingine shughuli, wengine wanaweza kuja pale nao wanapambania kwenye muda kama huo. So lakini ni muhimu sana tu nembo yetu tunaendelea na kupambania. Najua hata kama mimi Jimmy Manzaka sionekani kwenye uwanja, sionekani kwenye ma interview, majukumu yanakuwa mengi kwa sababu isitoshe sasa hivi pia niko kwenye bendi na bendi yangu pia inakuwa na program kuanzia Jumatano mpaka Jumapili.
Ndio. Ndio.
Mimi niko sasa hivi na Town Classic Band. Town Classic Band naona watu wengi wanaifahamu. Tuko pale na ndugu yangu Papi Kocha. So tunafanya vitu, tunaangalia kwanza machapa, ile machapa ili twende tuangalie club bingwa. Unajua club bingwa inawaka shosho.
Ndio.
Club bingwa ni shosho, lazima unasikia tiketi iko full ama tiketi iko hivyo, lazima unahakikisha unapeleka mtu pale, unapeleka na wanamuziki wenu pale, mnaenda kuenjoy Yanga Africans ya club bingwa.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Na hivi tunatafuta maokoto, tunajaza kwanza maokoto mfukoni.
Wacha sasa wana makundi yamepangwa. Umeona?
Ya, nimeona makundi na nimeona kweli makundi iko vizuri.
Makundi iko vizuri, tena inaweza kuwa vibaya vile vile kwa sababu ni makundi, ni mpira.
Watu wanasema hamutoki, hamuendi katika hatua inayofuata.
Mwenye anaweza sema hivyo kwa sababu mpira wa Tanzania tusaka zoea mdomo. Hii haiwezi kutoa, hii haiwezi kubabaisha Yanga wala haiwezi kutingisha Yanga. Unajua hakuna skendo yenye ilikuwa kama ya Mamelodi. Sijui unaelewa? Hakuna skendo ilikuwa kama hakuna skendo ilikuwa kama Mamelodi.
Na mlikuwa mnawatamani sana.
Na isitoshe Mamelodi hajawahi kucheza na timu yoyote hapa Tanzania kwa miaka hizi zenye sisi tunajua.
Yeah.
Hajawahi kucheza, lakini ilikuwa timu yenye kwa sababu kila timu hapa Tanzania, kila timu yote Tanzania kwa Simba na Yanga walikuwa wanatamani sana. Hata wale wenzetu wa Makolo walikuwa wanatamani sana kukutana na Mamelodi. Walikuwa wanatamani kivipi? Wangekutana na Mamelodi, sio kusema kama tumekutana na timu, sio kusema kama tumekutana na wababe. Wangesema sisi ndio watu wa kwanza kucheza na Mamelodi ndani ya Tanzania.
Ehe.
Kwa sababu Mamelodi waliwinda sana hata kwenye masiku zao za matamasha, sijui nini, oh Simba Day, sijui nini, Mamelodi walikuwa wanakataa.
Ndio.
Tunaita matimu zingine zingine, mara Zambia, mara wapi. Sasa Mamelodi ilikuja kukutana na Young Africans. Club wapi? Club bingwa.
Ndio.
Sasa wakakuwa na hamu wacheze na hiyo Mamelodi, lakini Mamelodi wakakutana ile nafasi hawana nao kucheza.
Eh.
Lakini sasa sisi kama sisi tukakutana na Mamelodi na waliona wenyewe Mamelodi kwa kutushinda sisi kwa Mamelodi, nafikiri wenyewe waliona matokeo wenyewe, kwa sababu mpira simeonesha na goli la Yanga limekataliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu atakwambia kama limekataliwa kwa kama liliingia kwa nini walikataa? Lakini wewe mwenyewe kwa macho yako uliona kama liliingia. So sisi kwa Yanga sasa hivi sio Yanga kuogopa timu yoyote ile. Yaani hii Yanga ishajipatia moral fulani. Yaani Yanga ilikuwa kwenye watu waelewe.
Yeah.
Unaona mngazi. Unaweza kuwa kwenye kuna mngazi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, saba, nane ili ufike kwenye 10.
Ehe. Ehe.
Unaweza toka kwenye kwanza unarukia sometime kwenye tatu.
Ndio. Yeah.
Kama uliruka sana. Sasa Yanga haijatoka kwenye moja iruke mpaka kwenye tatu. Yaani Yanga imetoka kwenye moja ikaruka mpaka kwenye sita. Sita inafika mpaka kwenye 12.
Wacha we.
Ukiniuliza sita ni nini?
Ehe.
Moja hapa kufika mpaka kwenye sita na maji ilikuwa inaonekana vizuri.
Ehe. Ndio.
Nje sehemu, ngoja nikate kiu babu.
Eh. Kata kwanza kioo, tuendelee.
Nje sehemu. Nje sehemu. Wewe uone rais wa Yanga sasa hivi kwa Egypt amekunywa maji mengi.
Kata kwanza, kata kwanza. Au sio?
Anavimba tu. Engineer S mon president. Ngoja nikunywe nikate kiu na GSM.
Kunywa, kata kioo kwanza.
Ili niongee vizuri. Sukari tu. Sasa ile moja mpaka kwenye sita na sita mpaka kwenye 12.
Ehe. Nipe vitu. Yeah.
Yanga imetoka kushirikishwa. Tumetoka mara moja chini. Ba! Mpaka final. Shirikisho hiyo.
Shirikisho hiyo.
Sijui unaelewa.
Eh.
Sita hiyo. Tukatoka pa! Klabu bingwa sasa tukakutana mpaka na Mamelodi, akasikia mwenyewe shughuli yetu iko vipi. Sasa hivi hakuna timu yoyote klabu bingwa, hakuna timu yoyote shirikisho, hakuna timu yoyote Afrika. Kenya.
Sasa kuna TP Mazembe pale.
Nasema hivi, hakuna timu yoyote Afrika, hakuna timu yoyote sasa hivi klabu bingwa ama shirikisho yenye haisijojua Yanga, isijokuwa na off na Yanga Africans.
Eh.
Yanga iko na malengo yake. Yanga iko na mipangilio. Unajua timu watu hawajui tu. Timu mnaweza kuwa timu mnaunda timu iko vizuri, lakini timu haina mpangilio.
Sasa timu gani sio na mpangilio?
Ndio maana nakwambia sasa, njoo nifuatilie sasa.
Eh.
Yaani timu kama hamna mpangilio, kama viongozi hawana mipangilio, timu haiwezi fanya vyovyote vile. Sasa mpangilio, Yanga iko na mipangilio mikubwa. RC iko na mipangilio mikubwa. RC sasa hivi anajikita kwenye mpira tu. Wewe jiulize sasa hivi kwa kwenye upepo tu. Anakutana na PSG huko, rais wa PSG. Kule anaenda pata ingine mentality ya kumuongezea.
Ndio.
Sasa wewe uko unakutana na timu za Ulaya. Anakutana na marais wa Ulaya.
Eh.
Unajua ushauri gani uko unampatia? Unajua Yanga itakuwaje kwa kupata mshauri kama sasa wewe unabakia career yako tu kwenye ofisi zako. Unafikiri kweli?
Hapo napiga dongo hapo sasa.
Na sipige dongo, mimi nakwambia ndio kweli.
Eh.
Rais anapanda mara iko kwenye World inaitwa ni World nini?
Yuko kwenye mkutano mkuu.
World Cup zile.
Eh.
Mara iko unamwona rais wa Yanga iko wapi? Iko wapi? Kwa nini timu yake siko vizuri? Kule kote anaona mamfumo. Kule kote anaenda ongea na wale mabosi wenye mainchi wanampatia mfumo. Na ukipata mfumo ya watu wa Ulaya lazima timu yako iko vizuri.
Yeah.
So Yanga sasa hivi hakuna timu inaweza kuitishia. Yanga sasa hivi iko tayari kupambana nao, ukuje Barcelona, nao ukuje Manchester City, ukuje Manchester nini, Yanga iko tayari kupambana na wewe.
Wacha we.
Kwa mfumo, kwa mpangilio ya viongozi, kwa target ya viongozi, kwa malengo ya Yanga, kwa malengo ya viongozi wanataka hiyo Yanga iende wapi?
Ndio.
GSM?
Na Rs. Na ndio maana mpaka hivi maji inaendelea na kutoka ni GSM tu.
Kabisa.
Yes.
Sasa watu wakawa wanauliza, huyu bwana Jimmy huyu sasa kwenye ile kundi lake kuna TP Mazembe. Huyu Jimmy atabaki nyumbani au ataishangilia Young Africans?
Watu wenyewe wananijua, hilo ni swali lenye saka jibu kitambo tu. Kwa sababu TP Mazembe anatoka nyumbani. Tuko tuna inatokea, unajua mpira hii. Mimi napenda sana, unaona Manara. Manara ni mtu mwenye alikuwa anaongea mpira, mimi namfurahia sana kwa sababu ni mtu mwenye anakuwa anaweka facts ya mpira na unapata mwenyewe na kuingia kwenye akili. Kuna timu ya taifa na kuna club. Unajua kuna tofauti ya Taifa Star na kuna tofauti ya Yanga na Simba.
Simba.
Yanga na Simba watu wanatoka pale wanaenda ndani ya Taifa Star.
Kabisa.
Yanga na Simba.
Ndio.
Lakini huku wakikuwa uwanjani wana mabifu yao fulani.
Yeah.
Na sio mabifu ya wachezaji, si mashabiki ndio tunawaka na mabifu. Kwa sababu mchezaji hata siku moja hajakuwa na bifu na mwenzie.
Ndio.
Sisi mashabiki ndio tunauanaga huku pembeni. Wachezaji wanakuwa marafiki tu. Na ndio maana unaona kama Manula anaweza kukutana na Mwamnyeto kwenye Taifa Star.
Wanapiga story fresh.
He! Lakini wakutana ya Simba na Yanga, sisi mashabiki tunaita ile upele upele tantalila na njoo amshamsha mpira hii.
Tantalila nyingi. Kabisa.
Naelewa, lakini huku hivi unakutana Manula na Jobe wako wanaongea kitu kimoja.
Piga fresh.
Ile inaitwa taifa.
Ndio.
Klabu manake yoyote yule kwenye nchi yako anaweza akacheza kwenye timu hiyo ya klabu. Ndio maana unaona ndani ya Yanga kuna kina Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, ndani ya Simba, ndani ya timu zote unaona wageni wapo. Unaona TP Mazembe na ndani kule Kongo, siko kwenye ligi ya Kongo. Kuna TP Mazembe, kuna Motema Pembe, kuna na sisi Kongo ni tofauti na hapo kwa sababu watu wanajua sisi hatunaga hiyo, kila mtu kwenye mkoa yake. Kila mkoa ya Kongo iko na ligi yake.
Kila
Kila mkoa wa Kongo iko na ligi yake. Tofauti na hapa. Hapa ligi inakuwa moja. Yenye timu inaweza katoka Kigoma inakuja mpaka hapa Dar es Salaam.
ila Kongo. Ndio.
Sijui unaelewa?
Yeah.
Timu inatoka Dodoma inakuja mpaka hapa Dar es Salaam. Timu inatoka wapi? No, sisi hatuko hivyo. Kama Bukavu kuna timu kama 16 zinafanya ligi. Kama Goma kuna timu kama 10 na ngapi zinafanya ligi ya pale pale na kutatoka champion pale.
Ndio.
Na kuna wapinzani pale pale. Kama Lubumbashi kuna ligi yake. Mpinzani wa TP Mazembe ni Lupopo pale Lubumbashi. Mpinzani wa Vita ni Motema Pembe pale Kinshasa.
Ndio.
Mpinzani wa Muungano ni Bukavu Dawa pale Bukavu. Mpinzani wa Virunga ni timu nyingine pale pale Goma. Unaona?
Yeah.
Wakishafanya hivyo sasa, kila mkoa ikishapata namba 1 na namba 2 na namba 3 namba 4, ndio wanafanya sasa selection ya kila mkoa, wanatoa hivi timu 4, ndio wanafanya sasa ligi ya Kongo nzima.
Timu nne. Ah.
Wapi kwenye ile kombe la Kongo litabakia?
Kumbe ndo ilivyo.
Yes, ndio kunakutana sasa TP Mazembe pale, anaweza kukutana na Vita, TP Mazembe anakutana na Muungano, Manyema FC anaweza kukutana na timu fulani, lakini si hatuna ile mpaka utoke Lubumbashi uende Bukavu, utoke Lubumbashi no.
Ndio.
Sasa hapa ni tofauti na hapa. Sasa sisi kwa kwetu inakuwaje? Kwa klabu wewe kama shabiki wa mpira una hiyo klabu, yani nani yako yoyote ile, klabu yoyote ile unaweza kachezea, unaweza kapenda.
Ndio.
Ndio sasa tuko hapa, unapenda Barcelona. Kuna mzungu mwana kujua.
Anijui.
Unapenda Manchester na unakufa na unaibetia kila siku na unalia kweli. Kuna mzungu anakujua.
Anijui.
Sasa mi timu yangu ni Young Africans. Hizo ni klabu, sio taifa. Timu yangu ni Young Africans. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mimi sio shabiki.
Mwanachama wa Yanga.
Mimi ni mwanachama wa Yanga.
Kwa hiyo TP Mazembe chali.
TP Mazembe wako tu pale kama kinyumbani zaidi. Lakini wakikuja hapa nisaka kuongea, wakikuja hapa wakicheza na timu yoyote ile isipokuwa Yanga, mimi nitakuwa shabiki wao. Lakini wakikutana na Yanga, potele ya pweke baba. Potele ya pwete, yani wewe tafuta njia yako.
TP Mazembe chali.
Passport na passport ya Kongo. Sina passport ya TP Mazembe. TP Mazembe haina passport. TP Mazembe ni timu tu inatoka kule Kongo, nayo ni klabu ina watu ndani nao, kama ina wa Tanzania, ina Warundi, ina Waganda, ina wa Zambia, ina wa Kongo vile vile. Sijui naelewa.
Yeah.
Ina wa Kenya, ni klabu. Sasa hata sasa nilikuwa pale Kongo. Ukiniambia kama TP Mazembe mimi ilikuwa timu yangu ndakubishia.
Ndio.
Sikuwa naipenda, nilikuwa na timu yangu inaitwa Muungano Shalalile. Lakini TP Mazembe nilipenda kwa sababu inafanya vizuri ndani ya Kongo.
No.
Inaleta Yani inaenda kama vile ikitoka ndani ya Kongo inafanya support kubwa.
Ndio.
Inapeleka bendera ya Kongo juu. Lakini haiko ya kufanya kila mkongomani anatakiwa kuwa nyuma ya TP Mazembe, kama mimi nilikuwa nyuma ya Simba ama nilikuwa nyuma ya Yanga na nipende TP Mazembe.
Ndio.
Ama nipende timu yote inatoka Kongo, hapana. Ikikuwa haicheze na Yanga Afrika, mia mia ndawapatia support. Lakini unacheza na Yanga, pita huku nipite kule. Pita huku nipite kule.
Acha bana. Unakimbia nyumbani?
Sio niweza kupatia nani yote. Ile unaona Onana. Onana alifika Kenya. Alifika Uganda. Wewe uliona Waganda hizo walifanya. Kila mtu ana mapenzi yake baba.
Au sio?
Waganda ilikuwa panic Onana tu kwa ajili ya Manchester. Yaani mashabiki wote wa Manchester walienda pale airport kumsubiria Onana tu.
Kwa nataka kuniambia TP Mazembe kimfunga Yanga wewe utachukia sana. Kwa mfano TP Mazembe kamfunga Yanga utachukia.
Kama vile timu yote inavyofunga Yanga tunavyochukia, na TP Mazembe naye kifunga Yanga hivyo hivyo. Mimi bora nigusie kwenye timu ya taifa. Taifa Star
Na Kongo.
na Kongo. Pale ndio mwenye akifunga mwenzie pale, mimi niko 50 kwenye Taifa Star na Kongo.
Sasa kesho sasa.
Kwa sababu sawa, kwa sababu gani mimi niko 50? Taifa Star pia kuna wachezaji wangu.
Ndio.
Mwamnyeto, Dickson Job, Baka, nani, Clemence Mzize, mwite Drogba, DJ Drogba ule, DJ Drogba Tanzania ule.
DJ Drogba.
Kesho, unaelewa? Mdasiri haya. So licha ya taifa, lakini mimi niko 50-50 kwa sababu mimi pia mlowezi vile vile. Tumeloea pia hapa, tuna mafamilia hapa. Hata Kongo akishinda fresh, Tanzania akishinda fresh. Tanzania na ikicheza na timu nyingine hiyo isipokuwa Kongo,
Wewe mtani.
mia mia. Hey, ni hivyo. Lakini kwa Tanzania na Kongo ikicheza fresh tu, wewe ukifunga Tanzania star, Tanzania ukifunga Kongo sitalia sana.
Ndio.
Kongo ikifunga Tanzania sitalia sana, lakini msifungane magoli mengi.
Kwa nini sasa?
Pale msifungane magoli mengi. Yaani pale
Kwa mfano Kongo akapiga goli 5. Akapiga goli 5 Kongo na Tanzania.
Unajua hizi timu mbili nazo kitu kingine watu hawajui. Hii Tanzania na Kongo sasa hivi hii mechi watatuchezea ni mechi moja zitakuwa za mechi fulani, kwa sababu Mwethiopia hawezi pita na mwingine hawezi pita. Mimi naambia hivi, ushauri wangu ndatoka Tanzania na Kongo, tuweke doze doze. Mmoja afunge mwenzake kwa ndani, mwingine afunge mwenzake kwa nje. Twende wote.
Hautaki mwingine apigwe hiyo.
Huo mwingine atapitaje sasa? Ile ni East Africa Community.
Kwa hivyo unakubaliana kwamba Taifa Stars ifungwe kule afu Kongo ikija hapa ikubali.
Yaani nasema hivi wa balance tu, hata mama Samia na Tshisekedi marafiki. Sasa kutatokea nini? Basi kama wamalize tu juu kwa juu.
Wamalize juu juu.
Yaani pale kwa 50-50.
Vitu viende.
Vitu viende, twende wote wawili. Na mimi nilishaongea kwenye interview. Nikasema Tanzania na Kongo lazima waondoke. Kwa sababu tu tukamwachia Ethiopia. Utamwachiaje kwanza? Unaanzaje kwanza? Mabahari ngapi umepita kule ili ufike hapa? Mpaka gani tuko nao? Umwachele mwingine. Ule mwingine huyo mwingine. Mpaka gani tunaanzia na? Ya wapi? Yaani usikie Kongo anaenda na Guinea leo. Tanzania anaenda na Ethiopia leo. Kongo anabaki ama Tanzania anabaki? Aibu kwetu. Lazima tuweke East Africa Community juu.
Kabisa.
Sadeke kwanza tupa pembeni. Sadeke itakuja baadaye. Hiyo ni East Africa Community. Unajua East Africa Community kuna nchi ngapi?
Sasa hivi.
Tanzania, Kenya, Kongo, Rwanda, Burundi, Sudan, Somali.
Umenipa madini leo.
Sio naelewa? Hizo saba hizo.
Saba hivi.
Yaani hizi saba maana yake, maana ya East Africa Community, yaani tusaidiane, tuungane mkono, tubebane. Na ikisha kuwa hivyo lazima wale wa Afrika wa kule watuelewe sisi ni wakina nani. Pampa tunaongea tu twende. Pampa tunaongea tu twende. Tunauana ya nini?
Ndio.
Tuna eti tu, yani tupanie eti hivi Taifa Stars nitakutana na Kongo, mkamwe kama we. Ama ya nini?
Haiwezekani kabisa.
Timu mbili zinaondoka, Taifa Stars na Kongo tuondoke, tuende tukafanye, tuangalie tunaweza kaletaje furaha huko kwa watu. Unaelewa? Kwa sababu sisi ndio majirani wa karibu. Wale wengine wanakuja tu kwa sababu ya kukuja. So mimi hiyo mechi ya Taifa Stars na Kongo, kila laheri kwa kila mtu.